Kiufupi ni kwamba ruqya ina masharti mangapi? Matatu. Kwa maneno haya ya Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye ameyasema hapa katika Fathul Bari, waqad ajma'a al-ulama ala jawazi ruqa, maulama wamekubaliana juu ya kufaa ruqya inda ijtima'i thalathati shurut, wakati zitakapokusanyika sharti tatu. Ya kwanza, an yakuna bikalami llahi ta'ala au biasma'ihi wa sifatihi, ruqya iwe kwa maneno ya Allah au majina yake au sifa zake. Mbili, wa bilisani al-arabi, iwe ya lugha ya Kiarabu, au bima yu'raf ma'nahu min ghairi, au kwa kile ambacho hujulikanwa maana yake kinyume na lugha ya Kiarabu. Tatu, wa an ya'taqida anna ruqya, na aitakidi mtu ni mamoja yule raqi au mfanyi wa ruqya, hakika hii ruqya la tu'thar bidhatiha, haileti athari, haiponeshi yenyewe kama yenyewe. Kuna baadhi ya watu wanasema ruqya yangu mimi nikikufanyia tu basi unapona. Nani alokuambia hivi? Bal bidhati llahi ta'ala, bali mtu anatakiwa aitakidi kwamba ruqya inaathiri kwa dhati ya Allah tabaraka wa taala. Hizi ni sharti ngapi? Barakallahu fiku. Tatu. La haula wala quwwata illa billah.